Walio kwenye mkutano huu, naomba nione mikono yenu juu. Wow. Jana tuko nao watatu, leo tunao zaidi. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi na mimi jana tulikuwa tunaweka msingi wa semina yetu ambayo tunasema ni kukua ndani ya Kristo. Na jana tukaanza kwamba ili tukue ndani ya Kristo, kwa wale ambao hawakuwepo au ambao walikuwepo tunakumbushana kwamba ili tukue ndani ya Kristo, jambo la kwanza ni lazima kuzaliwa mara ya pili, yaani kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hongera sana kwa wale ambao wameokoka katika mkutano huu. Nataka nikwambie hiyo ni hatua ya kwanza ya kukua ndani ya Kristo. Tuliona kwamba watu wanatamani sana wapate urithi wa kimungu wakati hawataki kuwa watoto wa Mungu. Niliuliza swali hapa. Je, unaweza wewe ukatoka tu mtaani pastor ukasema njoo hapa wewe nakurithisha urithi? Au wewe unaweza tu ukatoka hapa unasema, unakamata kijana wote, mimi bwana nakurithisha wewe mali zangu? Inawezekana? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Utarithisha mtoto wako ambaye ni mtoto wako, hata kama sio mtoto wako, lakini labda ulishamchukua na kumfanya mtoto wako, ndiye ambaye anastahili kupata urithi wako, si ndio jamani? Kwa hiyo Mungu wetu anazo ahadi nyingi ambazo ametuahidia watakatifu wake au amemwahidia mwanadamu. Kimsingi Mungu anawapenda wanadamu wote, lakini ili Mungu sasa afanyike baraka katika maisha yako, ni lazima ukubali kuwa mtoto wa Mungu. Na kufanyika mtoto wa Mungu wala si kwa nguvu zako. Anasema bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nini? Wa Mungu. Kwa hiyo basi wewe ni kukubali, ni kumpokea. Na unampokeaje? Biblia inasema tazama niko mlangoni nabisha. Kwa maana nyingine halazimishi kuingia ndani yako, ila wewe ukikubali unafungua mlango, na ukifungua mlango anaingia ndani. Kwa hiyo Yesu anavyozidi kuwa mkubwa ndani yako ndivyo ambavyo wewe, unajua Yesu alikuja kutoka mbinguni ili kuleta uungu wa mbinguni, kuleta kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu, kwa sababu kumbuka Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo Adamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini Adamu akapoteza ile sifa ya kuwa mfano wa Mungu baada ya kutenda dhambi. Kwa hiyo Adamu wa kwanza akatuingiza katika dhambi. Lakini Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo anarejesha sasa ule uungu ambao Mungu aliukusudia toka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Adamu aliambiwa kwamba nenda ukatawale dunia yote. Lakini leo mwanadamu kama anatawaliwa na dunia. Yaani mwanadamu asiye na Mungu ni kama anatawaliwa na dunia. Dunia inamtesa. Sasa hivi tunakuja hapa tunaongea na mke wangu mpaka tumefika hapo. Tunasikia habari za Morogoro, kuna kijana amejinyonga, amekuta amekufa kwa sababu ya changamoto katika familia, mambo magumu. Kwa nini mambo yanakuwa magumu nje ya Yesu? Mambo ni magumu. Lakini right angelikuwa na Yesu asingeyaona hayo magumu. Kwa nini huyaoni magumu ukiwa ndani ya Yesu? Kwa sababu Yesu Kristo yeye amebeba yale magumu ambayo tungeyaona ni magumu. Kwa hiyo basi ili uanze sasa kubebewa mizigo na Yesu, la kwanza ni kumruhusu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa ndio tulikuwa tunaangalia jana, kuzaliwa mara ya pili ndio jambo la kwanza kabisa. Kabla hatujaanza kufundisha, ningekosea sana kuanza kufundisha watu kukua ndani ya Kristo kabla sijawafundisha hatua ya kwanza ambayo ni kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa leo tutaendelea. Ukishazaliwa mara ya pili sasa unapaswa uendelee kukua. Kama nilivyosema, mtoto akishazaliwa, akizaliwa hapaswi kuendelea vile vile alivyo. Yaani jinsi alivyozaliwa unamuona, alivyokuwa jana ndivyo alivyo. Yaani jana kama leo kama jana. Hapana. Ikiwa hivyo wazazi wanachanganyikiwa. Ataenda labda hospitalini amuulize daktari, nifanyeje, naona mwanangu hakui. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko anayeridhika kila mtoto wake hakui? Hakuna ambaye anaridhika kuona mtoto wake yuko vile vile alivyokuwa kila siku. Anatamani kuona mtoto anaongezeka. Na ndivyo Mungu wetu anavyotamani. Tukisha kuokoka, sikiliza, unapookoka Ulimwengu wa roho unakuambia karibu katika ulimwengu wa baraka, karibu katika ulimwengu wa Mungu wa dunia yote, karibu katika ulimwengu wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi katika utimilifu wake. Ni kweli unapokuwa hujaokoka bado upo katika ulimwengu alioumba Mungu, maana hii dunia yote ni Mungu amefanya nini? Ameiumba. Lakini unapookoka unakaribishwa sasa, njoo katika ule uhalisia wa yule Mungu aliyeumba mbingu na nini na nchi, ili uanze kufaidi mambo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ile ukaribishwa kwamba karibu nani ni sehemu nyingine, kwamba umeingia, ulikuwa nje kule, kila siku unapita Makedonia, hujaingia ndani, unapita tu nje, unapita tu, hujui huku ndani tunaishije, hujui huku ndani kumekaeje, lakini ghafla unaambiwa njoo. Unakuta umeingia ndani. Ukiingia ndani, hatua ya kwanza, huyu mwenyeji unajikuta unashangaa shangaa, unashangaa shangaa. Unaposhangaa shangaa, unakuta mtu anayekuelekeza, mchungaji anaanza kukuelekeza, humu ndani tuna kwaya, ukitaka kujiunga na kwaya karibu, si ndio? Humu ndani kuna semina inaendelea, njoo kwenye semina, unakuja. Yaani unaanza sasa kuelekezwa mambo yanayoendelea Makedonia. Lakini bado mchungaji pamoja na maelekezo yake hana lolote yeye la kufanya kwako kama wewe usipoamua kuyafanya anayokuambia. Kwa mfano amesema kuna semina. Pastor umetangaza semina. Kwani washirika wako ndio hawa tu? Si wapo wengine ambao hawajaja, una la kufanya juu yao? Hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnanielewa eh? Yaani kwamba amewaalika, kuna semina inaanza Jumatatu, lakini mtu hajaja. Huna cha kufanya juu ya huyo mtu kwa sababu hajafanya nini? Hajaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu aliyekuja naye bado wewe sio kwamba una la kufanya. Yaani wewe utafurahia kwa sababu aliyekuja anaanza kupokea kile ambacho mchungaji ulikusudia akipokee. Na ndio furaha ya mchungaji kuona mtoto wake anaenda hatua moja hata nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na katika Mungu ndivyo hivyo hivyo, kwamba kweli tumeokoka, lakini haipendezi kwamba nilivyookoka ninabaki vile vile nilivyo. Kuna watu wanabaki tu na historia, niliokoka mwaka 2080. Haitusaidii. Siku nilikuwa natembea njiani, natembea njiani, natembea njiani, nikaanza kufundishwa kitu. Nikasema hivyo, unajua kuna kuitwa ni hatua nyingine, kukubali wito ni hatua nyingine. Yaani kwa mfano nikasema Pastor Malenda, unasema naam, si ndio? Nasema naomba unichukulie kiti pale. Kuitwa si umeitwa? Si umeitika? Alafu kakaa tu uende kunichukulia kiti pale. Mimi nitasemaje? Nimefanikiwa katika kumuita kwangu Malenda? Sijafanikiwa. Ndivyo ilivyo Mungu. Wengi amewaita, nataka unitumikie, labda nataka ufanye kazi fulani. Mtu anabaki anafanya. Sasa nikaambiwa kuitwa ni kitu kingine, wewe kuitika ni kitu kingine, na kukubali kuufanya ule wito ni hatua tena nyingine. Yaani nimekubali nafanya ni hatua nyingine. Kwa hiyo naenda kuchukua kiti. Pastor Malenda anaenda anachukulia kiti. Lakini nikaambiwa la nne sasa. Yaani najifundisha tu mwenyewe, natembea njiani na natembea hivi. Jambo la nne, kufanya kwa ubora ule wito ulioitiwa, nayo ni kitu kingine. Kwa mfano nikamwambia Pastor Malenda, rafiki yangu sana wewe. Unasema naam rafiki, naomba unichukulie kiti kile. Ukasema sawa rafiki yangu Angumbwike, usijali, mimi na wewe tena. Nakuletea kiti. Unainuka kweli, alafu unaanza kukati. Mimi nimekwambia kiti kile pale mlangoni, wewe unaanza unaenda kuangalia kwanza ngoma kama ziko vizuri, si ndio? Bwana vipi, nitaleta. Unaenda kule nyuma unaenda kusoma matangazo, vipi nitaleta, alafu unaenda pale unakichukua kiti ndio unakileta. Kuleta umekileta, lakini ubora hamna ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake umezunguka. Ndivyo ilivyo. Kuna watu ameitwa tu, alafu anaanza kusema Mungu ameniita. Ehe. Anataka ufanye nini? Ameniita Bwana. Yaani ameniita Bwana.
Kuna mmoja paka nikamwambia rafiki yangu mmoja, sasa wewe mpaka unasumbua watu. Wewe si Mungu amekuita, wewe si sauti uisikie ilikuwa inataka nini? Unataka kugombana mpaka na watu kwamba wewe hawajali. Wewe umeitwa wewe, tujali sisi. Si unatusumbua tu eti basi. Wewe umeitwa wewe, ulivyoitwa umesikia nini? Yaani wewe pastor, hawa watu hawanisaidii kuleta Angumbwike ameniambia nimpelekee kiti lakini hawanisaidii. Wao hawajasikia hata kama mimi nataka kiti. Wewe uliyesikia nataka kiti ndio ukafanya nini? Fanya juu chini. Kama hujui kiti kiko wapi, mimi niliyekuambia kiti nitakuelekeza. Basi Pastor Malenda, usipite huko, pita huku utafika kwa haraka. Sasa watu wengi wakishasikia wito wanaanza kwenda wenyewe bila kusikiliza maelekezo. Usione hivi, mimi nimekutana na rafiki zangu watu wengine wanani, unasema bwana, unafikiri kwa nini unafikiri Mungu amekuita umtumikie? Anasema yani kila biashara unayofanya inakufa. He? Kwa sababu kila biashara unayofanya inakufa, kwa hiyo Mungu anataka nikamtumikie. Inawezekana kweli kawa hivyo. Na kama ikiwa hivyo, maana ujue ulikataa mara ya kwanza alipokuita. Wewe ukang'ang'ania na nini? Biashara. Lakini si kweli kwamba eti kwa sababu biashara zinakufa ndio wito umekolea. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mwingine rafiki yangu mmoja akaniambia, yani saa hizi nashangaa napewa zawadi za suti tu. Kwa hiyo bwana naona uchungaji umekolea kwa sababu umepewa zawadi za suti kweli. Hapana jamani, tusikilize vizuri. Ndio maana sasa tuna semina kama hii ili tukue. Sasa lazima tusikilize vizuri Mungu anataka tufanye nini. Bwana asifiwe sana. Umeokoka uko nyumbani mwa Mungu, wewe ambaye umeokoka, Mungu anataka ufanye nini? Unajua wakati mwingine watu wameokoka afu wanachoka, wanatoka kwa sababu tu hakusikia. Kumbe Mungu alikuwa na kusudi zuri. Inawezekana katika hao waliookoka tuna mwimbaji ambayo ataitambulisha Makedonia dunia nzima. Yaani akiimba, wewe unasikia sasa kina Duncan Boaz Duncan, vijana wangu nilikuwa nao na walea Casper Mbeya huko. Wanapoimba sasa sauti zao ziko dunia nzima. Wewe unafikiri ilikuwaje? Kuna siku aliokoka akaanza kukulia wokovu. Kwa hiyo na wewe umeokoka, unaweza kashangaa ghafla wewe ndio unaitambulisha Macedonia. Wasema wewe mwimbaji wa wapi? Anatoka Macedonia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasa, unaweza kashangaa wewe wala unahitaji kutumia nguvu kutambulika hili kanisa. Hao wanaookoka, wewe umefanya kazi kubwa ya kuwaokoa, kumbe umewaokoa wengine ni mapromota wa injili ya Yesu Kristo. Lakini shetani anachofanya hivi, shetani amefanya, ametangulia mbele kutaka msahau mlichokifanya pale kwa kumwamini Yesu. Mwanze kuona ni maisha tu ya kawaida. Au wewe uliyeokoka uende ulishasahau. Kwa semina hii wacha Mungu akukumbushe tena. Bwana asifiwe sana. Ili ujue kwamba baada ya kuokoka Mungu anataka afanye kitu zaidi ya kuokoka. Yaani umeokoka ndio umeingia ndani. Lakini Mungu anataka sasa uanze kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na leo basi katika hao niliongea, nataka leo tuangalie kukua katika neno la Mungu. Leo ni kukua katika neno la Mungu. Ni kweli umeokoka, unatakiwa ukue katika neno la Mungu. Na nikasema semina wiki hii mimi ninaleta maziwa kwenu. Yaani ninaleta mambo ambayo sio magumu magumu, lakini ni muhimu sana kwa afya. Haleluya. Leo watu wanataka mtu ameokoka tu leo anaanza kufanya mambo makuu, anaanza lazima ukae kwanza ujiposition mahali pako ndio uanze kutenda mambo mengine. Kuna mambo mengine ukiyaparamia, nataka nikwambie utakwama. Kama ilivyo katika hali ya kawaida. Kuna mtu hapa saizi anasema nataka mimi nifanikiwe katika biashara, nataka unauza nini saizi? Saizi nauza machungwa na matunda. Nataka Mungu aniinue zaidi, niwe mfanya biashara mkubwa. Lakini anataka tu, nataka Mungu, nauza machungwa na matunda. Kwa hiyo umeona vibox nilivyokanyaga eh? Nataka niuze machungwa na matunda, ila sasa nataka Mungu aniinue niwe mfanya biashara mkubwa, niwe naagiza mizigo kutoka China. Kwa hiyo yani nataka mimi Bwana, yani Mungu anitoe aniweke huku. Hizi ngazi umepita saa ngapi? Unataka uwe huku. Sasa nikwambie, Ulikuwa na milioni, ulikuwa na mtaji wako 50,000, laki nini, Mungu anifanyie nini, unaenda hapo unakopa sijui eti milioni 1 au ngapi, nataka nianze kwenda Mbeya, kwenda Chunya. Swali la kwanza, umekuwa katika ufanyaji biashara za kwenda Mbeya? Unajua changamoto za biashara ya kwenda Mbeya? Una misuli ya kuhimili mzigo ukipotea na gari, unajua namna ya kuukabili? Unasema hapana, Mungu wainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu. Lakini alikwambia anawainua tu na kuwapeleka Ikulu, au kuna njia anawatembeza kuwapeleka Ikulu? Kwa sababu Biblia haijaandika yote. Bwana asifiwe sana. Hasemi tu kwamba wainua wanyonge pa Ikulu. Anawapeleka hatua kwa hatua mpaka wanafika Ikulu, ili wasiende kumwaibisha. Wanaweza kaenda Ikulu wakakalia sehemu za kukaa, wenyewe wakalala. Kwa lazima waandae kwenda kukaa Ikulu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukifika hapa ndio mtu ambaye alikuwa na 50,000 laki, ghafla na milioni, kwa sababu hajapita njia ya 200,000, hajapita njia ya 500,000, hajapita njia ya 600,000 mpaka milioni. Unajua kitakachotokea? Nakwambia kweli, hata ukinikatalia, inawezekana wewe umepita humo. Nakwambia ukweli, uwezo wako ulikuwa ni wa kucontrol 50,000 na 100,000. Huna namna ya control 200,000, 300,000. Kitakachotokea utashangaa ni kwa hiyo unakwenda unakwenda, baada ya miezi mitatu minne unakuta umebaki na 150,000 ile ile ya kwanza. Na kama ulikopa hilo milioni, ndio unashangaa vikoba wanakuja wanachukua viti. Sasa wewe ulikopa milioni, viti vimechukuliwaje wakati ulichukua hela? Hamjaona hivyo vitu? Nimeona ndoa zingine watu wanaachana ndoa sababu hiyo hiyo. Mume wa watu amejitokea kazini, anataka akapumzike, anakuta godoro alipo. Ilikuwaje? Oh, mume wangu ili unajua anasema nani naye kujishughulisha, kwa nilichukua nini? Ulijiandaa wewe, umeenda kuchukua ule mkopo. Ulikuwa semina hii inakufundisha wewe vitu vyote, na kama una hiyo tabia usirudie tena. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine wanashangaa, wanakuja tu watu wanasema kiwanja hiki tunataka tukiuze. Kwa nini? Kilichukuliwa mkopo, mama alichukua. Yaani yeye alijiamini kwamba nikipata milioni 2 ile nitazalisha bila mume wangu kujua, itakuwa milioni 5, nitamsurprise. Shetani anakuambia surprise. Wakati unangoja kumsurprise unakuwa surprise wewe mwenyewe. Haleluya. Sasa haya siongei kwa maana ya kuchekesha, lakini ndivyo ilivyo, na katika wokovu ndio hivyo hivyo. Kuna watu, na ngoja nikwambie, mimi nimejifunza kitu kimoja. Hii jambo nilijifunza ni gumu, lakini nikajifunza kitu hiki kwamba shetani akigundua jambo unaoenda kulifanya litakutoa kwenye wokovu, litakutoa kwenye njia ya Mungu, hata yeye atakupa mchango. Nakwambia kweli. Kwa mfano wewe kagundua tu kwamba wewe umeokoka, Pastor Maina anakunoa, anaitisha semina, alafu naye mwenyewe wakati mimi Angumbwike anamalizia semina, naye amejipanga kuleta nondo zingine wiki ijayo ili hakikishe umekomaa, si ndio? Ghafla nashangaa wewe usikilize hata semina, wewe ndio kwanza unawaangalia waimbaji wale wanaosema oh, unashangaa wanasema sasa yule ana upako. Unataka kusikia maneno ya Mungu, unataka nayo fanya nini? Sasa nimeshaokoka na mimi nitoke niende studio. Yaani unawaza tu uende studio, unapeleka nini? Yaani wewe umeshakula nini ili ukaongee? Sisi tunahubiri, tumekula kwanza ndio tunakuja kuhubiri. Sasa wewe unataka ukaimbe, umejifunza nini kwanza? Sasa shetani akigundua bado huna misingi ya imani, si ndio? Alafu unataka ukaimbe. Nataka nikwambie kweli kabisa, hiki mimi nakiona leo, lakini nijifunza siku nyingi sana. Ukiomba mchango kwenda kurekodi studio, hata mawakala wa shetani wanaweza kukupa hela nyingi kuliko hata wapendwa. Atawatia nguvu tu wakusaidie. Utashangaa huyu anakuambia njoo urekodi bure. Unaona, kwa sababu anajua ukitoa kibao pale utapata kiburi. Si hujajifunza bado neno la Mungu. Utaanza kumwona Pastor Malenda, mimi siwezi kuperform kwenye kale kama madhabahu. Sio size yangu. Size yangu ni wapi? Da. Nikipiga naongea, naimba mbele ya maelfu. Nikifanya mkono hivi wote wanafanya fwa. Shetani anasema yes, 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 yes. Na nauli ya Dar es Salaam hiyo hapo.
Mimi niliongea na watu ambao nawafahamu wengine, yanapotokea kwao mimi wasishangae. Leo watu wanabaki shangaa, kwa nini waimbaji wote jamani wakiimba wakiimba wakiinuka wanakosea, wengine ndoa zao zinafanyaje? Ukifuatia waimbaji maarufu karibu wote ndoa zao zimefanya nini? Zimepigwa dafrao. Mimi siwasemagi. Mimi wanasema ni askari aliyeenda mstari wa mbele kabla hajajua mbinu za vita. Shetani hata kuacha. Wewe umechomoka tu, Yesu anakuja, Yesu ana nguvu, sema Yesu. Hilo jina linamkera shetani. Hata akikucheki mwenyewe unayesema sema Yesu, ndani akiangalia kibaba chako kiko tupu, hakina hata neno. Anasema muache, muache. Sasa anafanyaje? Anataka kutumia wewe kuwavunja moyo watu wengine. Sijui kama mnanielewa. Anataka kutumia wewe kuwavunja moyo watu wengine. Anakuacha uinuke, Tanzania nzima ikuone, uko pale juu. So kumbuka alimwambia Yesu, alimpandisha juu, hapo akasema jirushe. Yaani lengo lake watu wote wamuone Yesu amefanya nini? Amedondoka. Kwa hiyo anakupeleka juu. Hey, hakuna mwimbaji kama Angumbwike na rafiki yake Malenda wakitoa kibao, lazima ukikubali. Unaona? Basi mko kule. Sasa mkiwa kule, ghafla shangaa mmelikoroga mzee. Tumelikoroga tukiwa wapi? Kule juu. Porokocho tukianguka, hawa wote wanasema yani Malenda na Pastor Angumbwike na Bishop Malenda na Pastor Angumbwike, mimi tukafikiri wameokoka wamesimama, kumbe hamna kitu. Hasa kama wale wameshindwa, mimi ni nani? Hata mimi siwezi. Shetani anasema yes. Amewatumia wale wale kuangusha watu wengine. Ndio maana kuna muhimu sana wa kukua katika neno la Mungu. Hatua mojawapo ya kuendelea mbele na kukua ndani ya Yesu Kristo ni katika nini jamani? Ni katika nini jamani? Katika neno, kukua katika neno. Msomaji wangu yupo, anisomee Petro wa kwanza 2:2. Ujiandae, lakini sasa nitausoma mimi, kama kuna mstari mwingine utakuwa unanisomea. Anasema hivi, Petro wa kwanza 2:2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Haleluya. Yes, mstari mwingine utanisomea, huu nimeshausoma. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona kazi uliyopewa nayo mpendwa? Uliopewa ya kwanza. Unatakiwa ufanye nini wewe? Utamani, desire. Wewe ndio utamani, uwe na shauku ya nini? Ya maziwa yasiyogoshiwa, yasiyotiwa maji. Leo kuna maziwa mengi yametiwa maji. Wasikilizaji wanasikiliza wanachanganyikiwa badala ya kupokea. Mungu atusaidie pastor. Nyakati za leo tulizonazo, tatizo mitandao nayo imekuwa mingi. Kwa hiyo vyanzo vya habari ni vingi, lakini mtu wa Mungu, hebu wewe jichagulie vyanzo sahihi utakavyosikiliza. Vitu vingine mimi nawaambia kwa washirika wengine wanakuja, mchungaji, nimemsikia huyu anasema hivi. Hivi wewe unasemaje? Jamani, wewe umesikiliza wa nini huyo? Wengine msiwasikilize. Sikiliza tunayokuambia, tunayokufundisha na neno linasema nini. Wewe mtu akiongea fananisha neno la Mungu. Kama hujaliona kwenye neno la Mungu ya kwake mwachie. Sema labda siku na mimi Mungu atanifunulia, ungojee hiyo siku. Lakini saa hizi shika vile ambavyo vinaonekana. Unafundishwa, unasoma kwenye Biblia, nenda navyo hivyo. Lakini miparanganyiko ambayo mtu analeta, afu unakuja kwa mchungaji, nimemsikia yule anasema hivi, hivi imekaeje hiyo pastor? Pastor, watu wa design hiyo, yani wakawajengea ukuta mapema, kwa sababu muda wowote unaweza kushangaa wamefanya nini? Wameiamini imani nyingine. Jamani, mimi naongea kwa sababu nina shuhuda mpaka za watu ambao wameacha imani pastor. Wameanza hawaamini maneno ya Mungu. Ukiuliza kwa nini? Mimi nauliza swali la kwanza, hivi amfuatiliagi mtu fulani, asikilizagi vitu fulani? Unaambiwa yeye siku hizi anafuatilia vitu fulani sana. Unasema basi imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo. Kwa hiyo hata upotofu huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Kusikia neno la nani? La adui. Yaani kama vile neno linakufanya wewe uamini na kupata wokovu, na neno pia hivyo hivyo, neno la adui, maneno ya adui yanakuja ili yakutoe katika kweli. Sasa hapa anatuambia hivi, kama watoto waliozaliwa sasa yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, maziwa ya akili. Unajua pastor amenifurahisha sana hili neno. Hajasema tu yatamanini maziwa. Amesema maziwa ya nini? Ya akili. Yaani maanisha kwamba akili zetu tukishaokoka Zinahitaji kufanya nini? Maziwa ya akili yetu ni nini jamani? Ni neno la Kristo. Kama vile mtoto mdogo maziwa ya mama ndio yanamfanya akue. Unajua mtoto mdogo anasema mnyonyeshe miezi 6. Ikiwezekana usimpe chakula kingine chochote, kwa sababu yale maziwa ya mama ndio ambayo yanakinga, ni chakula, ni dawa, ni ulinzi. Kwa hiyo anapokunywa yale maziwa anakuwa, akili yake inazidi kukomaa, mwili unaendelea kufanya kazi vizuri. Hivyo hivyo neno la Mungu tunapolisikiliza, tunapoliamini, tunazidi kukua, tunazidi kulindwa. Sikiliza, huhitaji wewe sijui pasa afanye vimbwaka gani ili wewe ukalindwe nyumbani kwako. Kwa kuwa umeokoka, liamini neno la Mungu, mwamini Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo, anakuwa na wewe njiani, anakuwa na wewe nyumbani kwako, anakuwa na wewe kila mahali. Na watu wa kwanza kuanza kunoti ya kwamba huyu sasa hawezekaniki ni wachawi, niliwaambia jana. Wanaanza kuona ile nyumba tulikuwa tunaingia, saa hizi hatuingii tena. Ila watu waki taarifa, wangekuwa wanatoa taarifa, nafikiri wengi wasingekuwa wanarudi nyuma pastor. Na wengi wasingekuwa wanafanya mchezo na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawatoagi taarifa, wao taarifa wanazotoaga wachawi, wakiona wamekushindwa wanasema Malenda mchawi. Haleluya. Yaani wachawi wakikushindwa wanasema Angumbwike siku hizi mchawi. Sijui amechukua uchawi wa wapi. Maana hawataki kuamini ya kwamba Yesu Kristo anafanya nini? Anaweza. Actually wanafanya fujo kwa sababu hata mapepo siku moja yalisema tunakujua wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hata wachawi wanajua Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana. Oh, nataka nikwambie umemwamini mtu ambaye, umemwamini Mungu ambaye wachawi wanajua, shetani anajua, Lusifa mwenyewe anafahamu, kuzimu kunajua ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana. Jina lake sio la kawaida. Nikutana na mtu mmoja ametoka kwa wanga wanaowapa watu utajiri, ananiambia wakati wanaongea akalitaja jina la Yesu. Yule mganga alimwambia usitaje tena, ukirudia haurudi nyumbani. Kwa sababu hili jina huku hatulitaji. Tukilitaja huku jina hili ni kimbunga. Nataka nikwambie ni walokole tu ambao wamelichukua jina la Yesu kirahisi, lakini jina la Yesu ni silaha kubwa mno. Yaani umemwamini Yesu Kristo, endelea na Yesu anakuwaje mkubwa ndani yako? Ni pale unapoendelea kusikiliza neno lake, unapoliamini neno lake, ndipo Yesu anakuwa mkubwa ndani yako na wewe unakuwa jali. Ukubwa katika Yesu Kristo si kuwa na limwili likubwa, ni kuwa na imani kubwa ndani ya moyo wako. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, kuna watu wengine wanasemaje pastor? Wanakalia hapo hapo aliposema hata ukiwa na imani ndogo kama mti wa haradali unaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatoka. Kwa hiyo mtu mwingine anasema kwamba huwezi kuwa na imani kubwa. Alisema mti wa haradali. Yesu anamaanisha ile mbegu ya mti wa haradali huwa inaota, na ikiota inakuwa mti nini? Mkubwa. Anamaanisha na wewe hiyo imani ndogo ambayo umeipokea sasa haitakiwi endelee kuwa mbegu. Ikiendelea kuwa mbegu, maana hiyo mbegu imekufa. Yaani nataka ihamie kutoka kwenye mbegu ndogo iote uwe mti wa nini? Wa mharadali. Uanze kuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndege wa angani waje. Sasa wewe kila siku, mwaka jana ulikuwa kama mbegu ya haradali. Mwaka huu kama mbegu ya haradali. Mwaka kesho kama mbegu. Hata mbingu zitakuchosema hii mbegu imefanya nini? Imekufa. Mwaka jana ulikuwa mbegu ya haradali. Mwaka huu wanakuja na kukuta ni mti wa nini? Wa mharadali, ambao na wewe unatoa mbegu zingine. Haleluya. Zinasambaa Dodoma nzima. Yaani uwepo wako Dodoma unasababisha na watu wengine wamjue Yesu Kristo. Maana ile mbegu ya haradali imeota sasa. Haleluya. Usibaki tu unajisifu kama mimi ni mbegu ka haradali. Uliniambia jana, leo nataka nione mti wa mharadali umeanza kuota. Kesho nikija nikute mti wa mharadali, naanza kuchuma matunda ndani yako. Haleluya. Si ndio? Leo mimi nakuhubiria, unapokea imani kutokea mahubiri yangu. Siku nyingine nakuja hapa kumtembelea Pastor Malenda. Nakuja nakaa hapo. Haleluya. Nikikaa hapo na kuona wewe uliyekuwa unanisikiliza leo umesimama katika madhabahu hii, pastor amekuamini, unafundisha neno la Bwana. Mimi nasema wow, na mimi nilipanda mbegu imeota sasa. Huyu mtu anafundisha na yeye. Haleluya. Kwani na sisi tulifundishwa? Si ulifundishwa pastor? Leo unafundisha. Kwa maana yule aliyekufundisha yule mbegu yake imeota. Kwa hiyo na wewe inabidi wao unaowafundisha na wewe mbegu zifanye nini? Ziote. Wasibaki kuwa mbegu kila siku tunamwagilia tu. Unaondoka. Kesho unakuja. Hapana.
Mimi kwa mfano kama mimi labda nipo kanisani hapa, kila siku tukisema tunaombea watu wafunguliwe, kila siku nikiita watu wafunguliwe, ni wewe tu. Nikikubandika mikono chali, Jumapili ya kwanza, Jumapili ijayo tena watu wenye shida waje, unakuja ni wewe tu, nikibandika mikono chali. Hapa inabidi pasa huyo mtu siweke mikono tena, tuende naye chemba tumsikilize. Yeye anahitaji neno la Mungu. Kwa sababu haiwezekani, kwa sababu hapo hata mimi sasa siwezi kusifiwa eti kwa sababu wewe umefunguka eti mimi nina upako. Na mimi naanza kuonekana sina upako sasa, si ndio? Kama leo pasa nimekuombea chali, wiki ijayo tena wewe mwenyewe chali, inayofuata tena wewe mwenyewe chali. Maana na mimi ule upako wangu hauna nguvu ya kumaliza tatizo. Kwa nini bado lipo? Unaweza kushangaa shida sio upako wa pasta wala sio upako wangu. Shida ni huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekubali kuukulia wokovu, kuwa kama Mungu anavyotaka. Baada ya kuzaliwa upya, hatua inayofuata ni kukua kiroho. Bwana asifiwe sana. Na chakula kikuu cha mtu aliyezaliwa mara ya pili ni neno la nini jamani? La Mungu. Chakula kikuu, kama nilivyosema maziwa kwa mtoto, chakula kikuu kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili ni neno la Mungu. Watu wengi wanapungua kiroho kwa sababu hawalishwi neno la Mungu ipasavyo. Usomaji, kutafakari na kutii Biblia ni msingi wa kukua katika Kristo. Umesikia hapo? Usomaji wa neno wa Biblia, kutafakari, unajipa muda wa kutafakari, kutii Biblia ni msingi wa kukua katika Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona mnaitikia kwa sababu Bwana Yesu asifiwe jamani? Hamtaki asifiwe au mnaandika? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kusoma, usomaji wa neno, kulitafakari na kulitii Biblia ni msingi wa kukua katika Kristo. Huwezi kuwa kwenye Kristo kwa mbwembwe zingine zozote. Ni kweli tunapenda uimbe kwaya au ufanye huduma zote, lakini hizo huduma zote lazima zianzie na wewe kujaa nini? Neno la Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika neno ukijaa neno utapata nyimbo za kimungu. Ndio maana wakati mwingine kama mwimbaji anapata wimbo mpaka unasema huu ameutoa wapi huu? Kautoa wapi huu wimbo? Kwa sababu hata uendane na neno la Mungu. Anakuambia mafunuo, bwana we. Mafunuo manake tunafunuliwa ya mambo ambayo tulikuwa tunajua lakini yapo. Si ndio? Hivi kwani mafunuo ni nini? Mafunuo ni kitu kipya? Eti jamani, mafunuo ni kitu kipya? Ni kitu ambacho kimefunuka kwako. Wewe ulikuwa ukijui, lakini Mungu anakupa neema, unafunua, unakiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano hapa simuona Biblia hii imefungwa na zipu. Sasa ili nione kuna nini ndani humu, na nafanya nini? Nafungua hii zipu. Sawa? Nikifunua hivi, ilikuwepo au ndio nini nimeileta? Ilikuwepo, ila mimi nilikuwa sioni kwa sababu imefungwa. Kwa hiyo unaposikia mafunuo, mtu anakuambia nimepata mafunuo, yule mchungaji wetu ana mafunuo. Sio kwamba amekuja na vitu vipya, ni kwamba ni vitu vya kimungu ambavyo alikuwa hajavijua bado, hajaviona bado. Sasa Mungu anavifunua kwake. Na wewe itakuwa hivyo hivyo. Mungu anafunua vitu kwake. Akifunua sio kwamba ni kipya. Ndio maana wengine wasioelewa hiki kinachofundisha ninachokuambia wewe saizi. Akipata ufunuo anajiona yeye ni super pastor. Dodoma nzima hakuna kama yeye. Nani amekwambia? Wewe umefunuliwa, umeona. Na ukienda kwa Marina naye kuna kitu amefunuliwa, wewe hujafunuliwa bado. Ukija kwangu na mimi kuna vitu nimefunuliwa na wewe hujafanya nini? Hujafunuliwa. Wote kwa pamoja tunaujenga mwili wa Kristo, tunafunuliwa mambo ya kimungu, tukishirikishana tunakuwa sasa. Haleluya. Tunakuwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo maana na umuhimu wa neno la Mungu sasa. Neno la Mungu ni nini? Sasa hapo kama unaandika wewe andika, maana hapa sasa nakukimbiza tu, nimeongea sana. Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni chakula cha roho. Mathayo 4:4 ni chakula cha roho. Hebu soma hapo mama, Mathayo 4:4. Chakula cha roho.
Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Amen. Umesikia? Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Wewe ambaye umeokoka sasa, hutaendelea kuishi katika wokovu huo.
Kwa vitu vingine zaidi ya neno la Mungu. Haleluya. Hapa mkate unaweza tukawaza hapa mkate tu, mkate wa boflo au nini. Mkate maana nikwambie, labda nikupeleke hatua nyingine mbele zaidi leo, ubahatike, mimi na wewe tubahatike leo tumekuwepo kwenye semina. Maana tusema mkate tunawaza tule mkate wa ngano, si ndio? Lakini mkate ukimsikiliza Yesu, japokuwa alikuwa anamaanisha mkate, ukiangalia ni vile vitu ambavyo sio vya msingi, lakini vinatokana na wewe ukimpata Yesu. Yaani ukiwa karibu na Yesu vinatokea. Lakini vikitokea sio kwamba ndio vya msingi. Unakumbuka kuna wanafunzi walimjia. Mimi kwa siku nilikuwa namwambia nyie Yesu mnasema tu Yesu alikuwa mpole, anatembea. Nataka nikwambie, unaweza kushangaa ni rahisi kuishi na Pastor Malenda, lakini sio rahisi kuishi na Yesu kama angekuwepo mwenyewe duniani. Hey, yule mwanaume ukitembea naye hivi, kuishi naye haikuwa rahisi. Kumbuka akapiga gomba akamwambia watu mimi ni chakula cha uzima, akasema yani si tukule wewe. Wakaondoka. Sasa nilikuwa Malenda angesema jamani, hata mke wangu unaondoka. Usiondoke, na mama mchungaji Angumbwike unaondoka. Angaza kubembeleza waliobaki, si ndio? Lakini mwanaume akasemaje? Vipi na nyie? Vipi mnataka na nyie mnataka kutimka? Kama mnatimka na nyie fanye nini? Sio, nendeni. Hivi pastor akisema hapa leo, pastor usikie kuna watu wameondoka wawili watatu, alafu unawaambia waliobaki na nyie vipi? Mkijisikia mnaweza mkawai. Sio atasema pastor hatupendi, tumegundua leo afanye nini? Hatupendi. Huyo ndiye mwanaume Yesu. Acha mchezo. Akakaa mahali watu wanaongea, akasema hawa achana nao, hao ni vipofu. Watu wanasema anatuchonganisha na nani? Na Mafarisayo, anatugombanisha na serikali, tumwache. Wangekimbia. Yaani hapa mnasema pastor anatugombanisha na nini? Wewe cheza mchezo na Yesu wewe. Wanampenda Yesu sababu wale Yesu, wale bwana wanakusumbua sumbua Yesu. Kwa nini usishushe moto tu uangamize wale? Akasema come on. Hamjui roho mlionayo nyie. Yaani maana nyie wapagani nyie, mambo mnayoongea sio yenyewe. Hapo ungekuwa wewe, yani Pastor Malenda, mimi ninavyompenda afu ananisema sema vibaya, mbona niende kwa mchungaji mwingine? Msimchukulie poa Yesu. Angekuwa ndio mchungaji wa Makedonia, huenda wengi mngekimbia. Ni wale tu walio kama Petro anasema twende kwa nani Bwana? Kwako kuna maneno ya uzima, ndio wangebaki. Lakini wanaotaka mikate, wangelala mbele. Wewe fikiria watu hawajalala usiku kucha wanamtafuta Yesu. Usiku kucha wanamtafuta Yesu. Wakamkuta. Oh Bwana, hey, tumezunguka wewe, tumekutafuta rafiki yetu. Akasema hey, come on. Hey, nyie mnatafuta mikate tu nyie. Hamna chochote mnachokitafuta kwangu. Jamani, hebu mpaka hapo niongee tu ukweli. Mpaka hapo nilikuwa mimi nakujibu hivyo. Kesho utakuja tena kwangu. Yaani umekuja kunitembelea nyumbani kwangu, nasema yani mtumishi wa Mungu wangu nilikumisi. Oh, na mama mchungaji amekutembelea. Oh, habari za Morogoro mama, Nasema we, si umefuata juisi tu niliyokupa juzi. Utarudi tena nyumbani kwangu? Utarudi tena? Umesikia pastor mwenyewe amesema ni nini? Sasa huyo ndio Yesu unayemwamini. Ananyosha hivi. Lakini maneno yake ni nini? Hayo hayo anayoyasema hivyo ndio uzima wenyewe. Wale waliokimbia jana walijikwaa, kesho wakarudi tena na wagonjwa wao. Twende kwa nani? Alishasema Petro, twende kwa nani? Kwako kuna maneno ya nini? Ya uzima. Haleluya. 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 Ni chakula cha roho. Yesu anasema mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu. Mkate kwa sasa nikasasa nikufanulia hapo. Mkate inaweza kuwa ndio hivyo, ulikuja, ulikuwa unaumwa shingo ikapona. Huo ni mkate tu. Unaweza ukaenda jehanamu na kupona shingo. Una habari hiyo? Kuna watu wameponywa na Yesu lakini wako jehanamu. Hivi mna habari? Unafikiri kila aliyeponywa ameingia mbinguni? Kwa sababu akaponywa na Yesu. Kuna mmoja anasemaje? Alikuwa anachekesha anasema kuna mmoja alikuwa kipofu. Sasa sijui ni hadithi au ni kweli. Nilisimulia, alikuwa anaongea mchungaji kama mimi ninavyoongea na mimi na wewe, akasema yule kipofu bwana, tena akatoa mfano eti Iringa. Sasa sijui alitunga tu hadithi ili kukoleza injili na mimi kwanza niitumie hivyo hivyo. Akasema bwana yule kipofu kila siku ni kipofu hajawahi ona. Sasa siku moja akaombewa. Alipoombewa akaanza kuona, akadensi, akafly. We, wakamletea ulanzi bwana. Akasema yani akachukua ule alikuwa anakunywa suruali, akaanza kunywa ulanzi akasema yani Mungu ni mzuri, yani saizi nakunywa huku nauona. Nilikuwa nakunywa huku siuoni, saizi nafanya nini? Nauona. Akanywa, akaanza kuishi na maisha yasiyofaa, akarudi akawa kipofu tena. Muujiza umefanyika, lakini wokovu hajafanya nini? Hajaupata kwa sababu hana neno. Sana kipofu amefunguliwa, anaanza kutamani vidada kwa sababu alikuwa havioni zamani, saizi anaanza kuviona. Kweli muujiza umetokea, lakini anayoyaishi sasa, kumbe nilikuwa nakosa vingi. Wewe endelea na Yesu. Utarudi tena kuwa nini? Kipofu. Kwa hiyo tukiokoka tunaacha yote katika jina la Yesu Kristo. Ni taa na mwanga wa maisha yetu. Zaburi 119 mstari wa 105. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa maisha yetu. Hiyo utasoma mwenyewe. Zaburi 119 105. Neno la Mungu ni silaha ya kiroho. Waefeso 6:17. Naomba usome hapo. Inawezekana kipande cha leo nikakimalizia kesho, lakini ngoja tuone tutakavyokwenda. Ni silaha ya kiroho, Waefeso 6:17. Soma.
Waefeso 6 mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Amen. Natosha. Unasikia mtu wa Mungu unapomwamini Yesu Kristo, unasema nina maadui, nina watu wanashindana na mimi, oh, kazini kwangu, biashara yangu na nini. Tatizo watu wengi pastor hawataki kupokea upanga wa Roho ambao ni neno la nini? La Mungu. Ni kweli watu wanakusumbua sokoni, unaenda mbele za Bwana, unaenda kumwambia nini Bwana? Mungu amesema pokea, pastor amesema pokea, pokea, pokea. Kwa hiyo ni juu yako kupokea hayo mapanga. Unakutana na panga linalosema kila ulimi utakao ni hukumu nitauhukumu kwa nini? Makosa. Kila silaha inayofanya nini? Inayofanya nini? Hilo nimelisahau kidogo. Kila silaha haitafanikiwa. Sasa kila silaha inayoinuka juu yangu haitafanya nini? Haitafanikiwa. Kwa hiyo hilo maana ni panga umelishika, na kuna mtu ameinuka kinyume na wewe, unasema Bwana, kama neno lako linavyosema, kila ulimi unaonena kinyume na mimi nitahukumu kuwa mkosa, na kila silaha inayokuja kinyume na mimi haitafanikiwa. Baba, timiza neno lako. Mungu anasema yes. Roho Mtakatifu analikamata lile neno, na kweli adui hatafanikiwa. Lakini wewe tu maombi yako ni Bwana Yesu, angaliaga mwenyewe, wameniinukia pande zote, pande zote, Mungu nifanyeje? Mungu nifanyeje? Mungu niko hapa mwanao, niko hapa mwanao. Unakuja kanisani, pastor akasema tuombe, unalia na machozi, niko hapa mwanao, wameinuka kila upande, kila upande wameinuka, wameinuka kila upande. Sasa Mungu sasa kama wameinuka pale, mimi nifanyeje? Nishakwambia pokea upanga wa Roho. Unakuwa kama Daudi, unasema kwa msaada wa Bwana nitawafuatia adui zangu, maana una upanga wa Roho. Haleluya! Kwa msaada wa Bwana nitaruka ukuta. Hey! Nitalifuatia jeshi, nitaruka ukuta. Kuna mtu amekutishia kufa, unasema kwa jina la Yesu Kristo sitakufa bali nitaishi ili niyatangaze matendo ya Bwana. Mungu anakuangalia anasema yes, huyu kweli yuko. Lakini watu wamenitishia, wamenitishia, wataniua. Watakuua kweli. Nataka nikwambie, watakuua kweli. Lakini inua upanga wa Roho, sitakufa bali nitaishi ili niyatangaze mapendo ya Bwana na nini? Mapenzi ya Bwana, matendo makuu ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Maadui wamekuwa wengi, wasema in the name of Jesus, kila adui anayekuja kinyume na mimi atakuwa adui wa Mungu. Ninampambanisha na Mungu, ninampambanisha na Mungu, awe adui wa Mungu. Mimi ninabaki salama katika jina la Yesu Kristo. Umefyatua upanga wa Roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nianze kuhubiri wakati ni semina hii tunafundishana. Yesu ni mzuri jamani. Haleluya, haleluya. Ndio unafika hapo, unasikia watu sijui wamekuinukia, wanaacha wala uhangaiki nao in the name of Jesus. Wana amani nyingi. Washikao sheria nani? Ya Bwana. Wana hakuna la kuwakwaza. Ukwaziki kwaziki kienyeji, maana umejaa neno la nani? La Bwana. Unapojaa neno la Bwana, Yesu alisema maneno nayowaambia ni roho tena ni nini? Ni uzima. You have life in your body, in your spirit, alafu ni nini? Ni roho.
Akasema maneno nayowaambia ni roho tena ni uzima. Mimi huwa napenda kulichambua neno tena. Maneno aliyoniambia ni roho tena ni uzima. Sasa sikiliza. Uzima ni Mungu mwenyewe. Uzima ni Yesu. Anasema ilikuwepo nuru halisi. Ile nuru iwatiao watu wote uzima. Hiyo nuru ilikuwa ni uzima kwa watu, si ndio? Roho, Biblia inasema Mungu ni roho. Nao maabuduo inawapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo akikwambia maneno ninayowaambia ni uzima tena ni roho, maana yake nini? Maana maneno ninayowaambia yanamleta Yesu mwenyewe na Mungu Baba mwenyewe katika maisha yako. Nani akuchezee wewe? Una neno la Mungu. Maana yake una roho ambaye ni Mungu mwenyewe. Una uzima, ni Yesu mwenyewe. Maana ukombozi upo, uzima upo. Na Mungu Baba, Mungu wa dunia yote. Huwa anapenda pale wakati Yoshua anawavusha wana wa Israeli, anasema kwamba mtakapolibeba sanduku la agano, sanduku lile la Mungu wa dunia yote. Yaani Mungu ni Mungu wa dunia yote. Mungu wa Tanzania, Mungu wa Israeli, Mungu wa Amerika, Mungu wa wapi. Unapomuomba umuombe hivyo, usimuombe kama ni Mungu wa kijijini kwenu, ni Mungu wa dunia yote. Hallelujah. Is the God of the whole universe. Hallelujah. Hallelujah wana Makedonia. Hallelujah wana Makedonia. Hallelujah wana Makedonia. Mungu amewaweka hapa, kila anayepita hapa anawaona. Oh my friend, siku nimekuja kusali hapa nikasema pastor, lazima tupige kazi hapa. Yaani mpaka itafikia mahali watu wanataka kupita hapa, akifika pale anaona kuna nguvu inamwambia katiza. Anaingia hapa kuja kusali katika jina la Yesu. Hatujawekwa barabarani kikawaida, yani hapa tupo hapa. Huu ni mtego Mungu ameuweka, ni mtego, lazima wajikwae, lazima waingie hapa katika jina la Yesu Kristo. They must come, and I prophesy today. Niwaambia lakini sio nabii, lakini I prophesy they will come in the name of Jesus. Hii sauti naongea mimi itawaita wengi katika jina la Yesu. Wataingia hapa na hawatatoka katika jina la Yesu Kristo. Leo tarehe 29 mwezi wa 7, kama mtumishi wa Mungu aliye hai, ninatamka ya kwamba ziko sura msijui mtaziona hapa. Wako watu msiofahamu mtawaona hapa. Maana hii sauti itawaita katika jina la Yesu. Na ili kuthibitisha mtasikia, nilikuwa ninaenda wapi nikaingia, nilikuwa napita tu nikaingia, nilikuja kumsalimia ndugu yangu nikaona nije kusali, nilikuwa watajazana hapa katika jina la Yesu Kristo. Because of the glory God is putting in this house. Pastor, Bwana anaachilia utukufu katika nyumba hii. Oh, utukufu katika nyumba hii. Na huo utukufu sio kwa sababu ya ujanja wetu, ni kwa sababu ya Mungu mwenyewe. Na mahali hapa pataitwa heri katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. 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 Haleluya, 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 haleluya. Sikia, na watu wa Makedonia, watu wa Dodoma watawaangalia na kuwaona ni watu wa juu sana. Watawaona ni watu wa juu sana. Wataona ni watu wa juu sana. Watawaita matajiri, watawaita wasomi kama wanavyotuita Morogoro, watawaita wasomi, watawaita matajiri. My friend, mtaanza kusikia kwa masikio yenu ya kwamba watu wale matajiri wale, matajiri wale, matajiri wale, kanisa la matajiri wale. Mtaanza kufanya kazi ya kuambia njoo tu na sisi ni kama wewe, njoo tu. Maana wengine wataogopa hata kuja kuchangamana na nyie, wakidhani nyie ni watu wakuu sana. Unawaambia hata wewe ni mkuu, njoo uungane na sisi katika jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Neno la Bwana, pastor, preach the word of God here. Watu walijue neno la Mungu. Washirika wa Makedonia, lishikeni neno la Bwana, likamateni neno la Bwana. Mambo mengine yote, oh, rabasika baraba. Sikia wewe. Sikia. Sikia nikwambie. Mimi siku moja nikawa nawaambia watu habari ya ufunuo huu. Mnafikiri kwa nini madhabahu tunazijenga? Kwa nini tunajenga makanisa? Watu wanafikiri kuja tu tufurahi tuimbe. Kwa nini tunaimba? Wale wanakuja kwa habari tuombe. Kwa nini tunaomba? Sikia, tunajenga madhabahu kwa sababu njaa yetu, njaa ya roho ya mwanadamu ni neno la Mungu. Tunafanya yote ili tusikie neno la Mungu. Tunaabudu, tunaimba ili tukishamaliza kuimba tusikie Mungu anasema nini. It is by the word of God we can go forward. Ni kwa neno la Bwana tutaenda mbele katika jina la Yesu. Nami nawaambia watu wa Makedonia, Yeyote atakayefungua moyo wake na kuacha neno la Mungu liingie ndani yake, nataka nikwambie vikwazo vyote unavyoviona mbele yako hautaviona tena katika jina la Yesu Kristo. Na si kwa nguvu wala si kwa kingine chochote, bali ni kwa Roho wake asema Bwana. Kwa Roho wake asema Bwana. Mungu anaachilia roho yake juu yenu. Mkapolishikilia neno la Bwana, mtaenda mbali katika jina la Yesu. Wakati wote wanalia kwamba oh, uchumi mgumu, oh, Tanzania, Dodoma sijui pakoje, sijui. Nataka nikwambia haitakuwa kilio chenu katika jina la Bwana. Haitakuwa kilio chenu katika jina la Bwana. Sikia, leo tumefika wakati watu kwenda kanisani wanaona wakati pengine ngumu, kwa sababu yani yuko tayari akachakalike na maisha we mpaka maisha yamwachie kidogo ndio aje kanisani. Nataka nikwambie utachakalika mpaka utazeeka, lakini ukilishika neno la Bwana, the word of God is everything. Sikia, neno la Bwana ukilishika, kama unafanya biashara, Biblia imesema pale 119 mstari 105, neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Sikia nikwambie, hiyo taa inaangaza kila mahali. Wewe unafanya biashara, nataka nikwambie Mungu anajua leo una ibada, taa itawaka saa 5 tu umeshamaliza biashara na faida umepata, alafu unakuja kujiandaa kuja kanisani. Lakini kwa sababu neno la Bwana alipo, unaanza kupapasa kama wanaopapasa wengine duniani. Na wewe unapapasa labda vikoba, labda hiki, labda hiki, labda hiki. Unaingia kwenye mtandao, unapigwa, unajaribu tena, unapigwa. Yaani wewe kila kitu unataka mafanikio haraka, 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 haraka. Sikiliza, jipe muda wa kutosha kwenye neno la Bwana. Linalipa wapendwa. Sikia somo hili ndaendelea kesho. Sijui Mungu ametaka niishie na kwa staili hii. Hii somo naendelea kesho. Maana nimesikia sasa nianze kuwatabiria tu saa hizi. Na Mungu anasema mbona hujatabiri? Hayo tuliongea haya nilikuwa nakutabiria. Sijui kama kuna mtu amenielewa. And it shall come to pass. Nimetabiri juu ya maisha yako. Nimetabiri juu ya kanisa kama kanisa. Hallelujah. Kina Tomaso watakapokuja kuona ndio watasema na Pastor Angumbwike alipita alisema siku moja. Lakini walio rohoni wanaona. Hallelujah. Sikia pastor, I want to tell you, ibada za katikati hazitaendelea hivi eti vitu vimekaa pale. No, mtaongeza vitu vingine hata ibada za katikati katika jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, hauna nyewe mnaona gumu kwenu. Mimi nasema labda mlizuie nyewe neno hili, lakini naliongea neno hili. Hata ibada za katikati mtazuia, mtatafuta viti vingine vya kuongeza hapa, kwa sababu Mungu mwenyewe atawaleta watu wake ili awahudumie yeye, na hapa hapatoshi katika jina la Yesu. Hii habari ya kwamba ni Jumapili ndio ya kujaa kanisani inakwenda kuisha. Wala Jumapili wanaochelewa chelewa watakuwa wanakuja wanakaa nje katika jina la Bwana. Maana kuna wajanja wamewatangulia toka Jumatano, toka Ijumaa, wanawahi nyumbani mwa Bwana. Nataka nikwambie, this shall come to pass in the name of Jesus. Yaani hili jengo halijajengwa bure bure tu. Sio pambo la Dodoma hili. Oh, sio pambo la Dodoma hili. Hatupambi Dodoma hili. Hatujapamba Dodoma. Kuna watu wanafikiri wanawaza saizi kulipamba zaidi. Nataka nikwambie hili sio pambo la Dodoma. Hii ni nyumba ya Bwana. Mahali ambapo neno la Jehova linakwenda kuachiliwa. Neno la Jehova linakwenda kugusa watu. Neno la Jehova, pastor wangu, rafiki yangu, sitaacha kukwambia, continue preaching the word of God. Endelea kuambia watu, achana na mbwembwe nyingine zozote. Tell the people of God the word of God. Na mahali hapa pastor, utachoka watu kuhudumia, kwa sababu Mungu anakwenda kuwaleta mwenyewe. From all the angles of Dodoma will come to Macedonia. Haya nayaongea mimi sikuyaandika, niliyoyaandika na yaacha, nitaendelea nayo kesho Mungu akipenda. Lakini nawaambia mambo ambayo Roho Mtakatifu anakwenda kuyafanya mahali hapa sio pa kawaida. This is the place of God. Pastor, kama ulikuwa unakwenda kawaida kawaida kwamba ni mchungaji tu kawaida, nataka niwaambie mama hapo katika jina la Yesu Kristo. You are now ministering in the altar of the living God. Na watu mlioko hapa msapotini mchungaji. Uwe ni waaminifu katika ibada. Njooni hapa katika semina. Sasa angalia wote wangekuja leo hapa wanasikia maneno ya unabii yao juu ya kanisa lao. Sio wangekuwa wanasonga mbele na maneno haya. Hallelujah. The Lord is good. Hallelujah. Hallelujah. Naiona siku moja Pastor Malenda ameniita tena, ninahubiri Jumatano au Jumanne. Kanisa lote limejaa watu mahali hapa.
I see that day in the name of Jesus. Na wala shetani hatazuia, wala mawakala wake hawatazuia, wala mapepo hawatazuia, wala minyamkera hawatazuia, wapinzani wa injili hawatazuia, kwa sababu ngome zinaanguka. Na mahali hapa kama vile maji yanavyoangusha ukuta na maji yakapita, ndivyo ambavyo ukuta unaanguka na maji yanaelekea Makedonia, maji yanaelekea Makedonia. Oh, rabababa shikarababa rebosi paranda bakuri basaya siprokorabayanda rabosika. Sikia, sikia, kama vile maji yanavyotembea kutoka juu yanakuja na samaki na kupeleka mahali, ndivyo Bwana atakavyofanya. Kuta zinaanguka na maji yanaleta samaki wa kutosha katika mji wa Makedonia, mji wa Makedonia, mahali ambapo Paulo aliambiwa njoo huku, ndivyo inavyokuja. Na mimi nimekuja kama Paulo alivyoenda Makedonia, na sitaondoka bure. Lazima niwe sababu ya uamsho mkubwa katika Makedonia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, na uona wingi wa samaki wakibebwa na maji na kupelekwa katika uwanda. Ndivyo inavyokuwa. Simama juu, simama juu. In the name of Jesus. Somo la kukua kwa kusikiliza neno la Mungu tutaendelea nalo tena kesho Mungu akipenda. Na yes, kwa sababu sitakimbia kwenda mbele zaidi. Tutamalizia kipande kilichobaki. Lakini nataka nikwambie Mungu ana mambo mazuri na kanisa la Makedonia. Labda nimalizie kile kipande, niongezee kile kipande cha mwisho, maana tumeishia mahali fulani. Ili kesho nianze nilisema neno la Mungu, nilisema neno la Mungu nini? Nilishia nikasema ni silaha ya kiroho, si ndio? Ni mbegu ya uzima, Luka 8:11. Ili at least uwe na kitu cha kwenda kusoma leo usiku, kama wewe wale wanaopenda kusoma. Ni mbegu ya uzima, Luka 8 mstari wa 11. Neno la Mungu ni mbegu ya uzima. Alafu katika Yakobo anasema neno la Mungu ni kioo cha maisha yetu. Ni kioo cha maisha yetu. Yakobo 1:23 mpaka 25. Haleluya. Basi kesho tutaendelea jinsi ya kukua katika roho na ya kukua katika neno, alafu tutaendelea na hatua nyingine. Lakini naona leo nimefanya huduma hiyo inatosha kwa leo. Nisiendelee kufundisha hapo. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nifundishe kulitamani neno lako zaidi ya chakula cha kawaida, zaidi ya miujiza, zaidi ya mahitaji yangu, zaidi ya chochote ambacho wengi wanakikimbilia. Bali mimi Bwana nitamani neno lako ili nizidi kukua. Nijalie neno lako liwe taa ya njia yangu, linijenge, linibadilishe na kuniongoza kila siku. Sema neno la Bwana linijenge. Sema kwa sauti, mbona sikusikii? Sema neno la Bwana linijenge, liniimarishe na kuniongoza katika njia zangu siku zote za maisha yangu. Bwana akusaidie na kuombea, Bwana akusaidie na Bwana aweke neno la hili ndani ya moyo wako. Ni maombi yangu uwe na shauku ya kulipenda neno la Mungu. Mimi nilipookoka, pastor, sijawa mhubiri tu kama nimekuwa mhubiri from nowhere. Ninakumbuka nilipookoka, niko form 5, miaka ya 90 na ngapi huko. Nilikuwa napenda kusoma neno la Mungu. Nasoma. Nakumbuka siku moja nikachukua Agano Jipya. Nasoma, nikimaliza hapa nataka niende darasani kusoma, lakini namaliza. Nikisoma Petro, nikisoma labda nimalizie hii. Nikimaliza sura imeisha, nafungua sura nyingine. Pastor, nilisoma siku moja mpaka nikasema ni adui, maka haijanitokea tena. Nilisoma siku moja mpaka nikaona damu zilitoka puani. Yaani nilikuwa nasoma mpaka nikashangaa damu zimemwagika. Nimekaa nasoma nikashangaa damu. Hapo uko ugonjwa haujanirudia tena. Sijui kama mishipa ilikatika baada nimeconcentrate sana au adui anataka kunivunja, I don't know. Lakini najua nilivyokuwa na shauku. Niliporudi nyumbani napenda kusikiliza mahubiri ya kina Mzee Kulola, wahubiri wote na ndio imekuwa tabia yangu mpaka leo. Napenda sana. Mnaona wakati mwingine nawatumia viclip vya kusikiliza, sio kama nimeanza leo. From the wahubiri wote wakubwa na wafahamu na wasikiliza, huku nafananisha nao wahubiri na neno la Mungu linafanya nini? Linasema nini? Naona Mungu ananipeleka kuendelea kumpenda zaidi. Bila neno la Mungu mbona wokovu ungechosha? Miaka 30 katika wokovu. Pastor, 30 saizi katika wokovu.
Alafu wewe unakula story tu, utaendelea? Lazima uache. Lakini neno la Bwana liona tamu kila siku. Ninavyoongea na wewe nalisikia tamu kama nini. Haleluya. Neno la Mungu ni tamu. Haleluya. Inua mikono yako juu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu hatuwezi kukua bila neno lako. Hatuwezi kwenda popote bila neno lako Jehova. Lakini kwa neno lako tunaimarika na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Jioni leo Mungu umetupa kujua kwa sehemu kukua katika neno lako. Asante Roho Mtakatifu ambaye imekupendeza pia kututia moyo ili kujua tunakuelekea kama kanisa na kama mtu mmoja mmoja. Hakika Bwana umewachagua watu wa Makedonia kama ambavyo uliwachagua ile siku Paulo alipokuwa juu aende wapi. Lakini tazama, Roho Mtakatifu ukawachagua watu wa Makedonia na ukamwambia Paulo aelekee huko. Mungu asante kwa sababu vile vile Paulo alipoelekea Makedonia ndivyo ambavyo umelielekeza neno lako Makedonia ya Dodoma. Na kama Mungu, watoto wako sasa hawatakuwa wa kawaida, maana neno lako Mungu linakwenda kuwabadilisha. Neno lako Mungu linakwenda kuwapeleka mbali katika jina la Yesu Kristo. Baba, wale wote ambao wamekuamini wewe wiki iliyoisha Jumapili, Baba naomba neno lako likaendelee kukaa ndani yao, wakufurahie Baba, walipende neno lako kuliko kitu kingine chochote, na kwa neno hilo Baba wakaukulie wokovu katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemweka mahali hapa. Mungu asante kwa ajili ya neno uliloliweka ndani yake. E Bwana, kisiwepo cha kuzuia, bali neno ambalo umeweka ndani yake likaendelee kusikika, ili Bwana yale maelfu uliyoyakusudia kupona kupitia nyumba hii Baba yasipotee katika jina la Yesu. Na waacha watoto wako mikononi mwako kwa siku ya leo, hata tutakapoonana kesho tena, ukitutia nguvu Baba. Asante kwa ajili ya hawa ambao ninajua utawarudisha kesho, na asante kwa wengine ambao Mungu atatuungana nasi siku ya kesho. Baba, ninaamini kila tunapoendelea ndivyo utakapozidi kuwaleta watoto wako, ili kwa pamoja tuukulie wokovu katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba nikushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki sana sana sana. Karibu mchungaji. Tutaonana kesho tena Bwana akipenda. Tuzidi kuombeana, kisiwepo chochote cha kuzuia katika jina la Yesu.
Mungu awabariki sana. Asante. Tuongeze makofi kwa Mungu wetu kwa ajili ya neno hili la uzima. Amina, asante sana. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana mchungaji.